Baada ya kuzinduliwa kwa muungano wa wananchi wa Pwani mjini Mombasa mwaka jana, sasa viongozi wa NASA wanazamia maeneo ya magharibi mwa nchi kuzindua muungano kama huo Jumapili.
Kaunti za Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma na Trans Nzoia, pia watu wengine wako West Pokot pia wameingia hapo. Patakuwa na regional consultative forum Jumapili, na kutoka hapo pia watafanya resolution zao na wataendesha harakati zao mbele.
Baada ya hapo, maeneo ya Narok, Kisii, Mombasa, Kisumu na hatimaye Nairobi, vikao vyote hivyo katika maeneo yote ya nchi vikitazamiwa kukamilika kufikia mwisho wa mwezi huu.
Watu wataamua ni siku gani watafanya the first National Convention of the People's Assembly. Na first National Convention hiyo ni harakati kubwa, pia itakuwa na kikao kikubwa, watu wote watakuja to inaugurate hiyo harakati.
Baadaye kikao cha wajumbe kitafanyika.
Mpaka tukae chini tuwe tumeamua Kenya tutaiunda upya vipi. How are we going to reconstitute? Kwa sababu mwisho wake it is to reconstitute Kenya afresh. Kwa sababu vile tumeunda Kenya sasa is not working for the majority of citizens.
Kilele cha mpangilio huo mpya kukiwa kuapishwa kwa vinara wao Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuliopangiwa kufanyika mwisho wa mwezi huu, NASA wakipania kuzindua kamati maalum itakayoshughulikia swala hilo.
Katiba tumeandika inaturuhusu tutoke kwa serikali tuunde serikali kipya. That is what people need to understand. Na watu wengi wanaelewa, lakini wale watu ambao wanakosa kuelewa ni wale wanafikiri serikali ni afisi, ni askari, ni chumba cha the symbols of state.
Hivyo basi, kuapishwa kwa vinara wa NASA hakutizamiwi kuwa na ala za uongozi sawia na walivyoapishwa Rais mstaafu Mwai Kibaki na Rais Uhuru Kenyatta.
People, those are instruments of authority, of state authority. Okay? Wale wako kwa State House wanaweza kukaa huko. They can stay there and govern themselves. They don't have the will of the people behind them.
Wabunge na maseneta wa vyama tanzu vya muungano wa NASA watafanya mkutano na vinara wa NASA katika majuma mawili yajayo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.